The idea was, unajua ukipata nadharia ya airport hotel, kawaida unaweka imagination kwamba ni box square, boring, go in, go out. Tulitaka ku improve on the facade na facilities ili hata kama uko kwenye airport hotel lakini ujisikie bado uko Zanzibar, kwamba uko on a lush greenery vile vile, and you can be here with your family.
Mamlaka ya Kukuza Uwekezaji Zanzibar ZIPA toka kuanzishwa kwake imeweza kusajili zaidi ya miradi 1380 yenye mtaji zaidi ya dola bilioni 12.8. Lakini katika kipindi cha serikali ya awamu ya 8, Mamlaka ya Kukuza Uwekezaji Zanzibar ZIPA imesajili zaidi ya miradi 485 yenye mtaji zaidi ya bilioni 6.1. Hii ni sawa sawa na asilimia 50 ya mtaji wote ya miradi uliosajiliwa na ZIPA toka kuanzisha kwake.
Tokea awali mradi huu ulipangwa kutekelezwa kwa awamu tatu. Utakumbuka kuwa awamu ya kwanza ilizinduliwa rasmi tarehe mosi mwezi wa 8 2021 na wewe mwenyewe binafsi. Awamu hiyo ilihusisha hoteli yenye vyumba 59, ukumbi wa mikutano mitatu tofauti wenye uwezo wa kuchukua watu 100 hadi 700 na huduma na vivutio vingine vinaambatana na mahitaji ya hoteli ya nyota 5 kama ilivyo kwa mradi wetu huu. Katika awamu hiyo jumla ya wafanyakazi 98 waliweza kuajiriwa na hii ikawa kwa chanzo chao cha kipato. Leo hii tunazindua kukamilika kwa awamu ya pili karibu ya mradi ule uliokuwepo. Jumla ya vyumba 63 vimeongezeka kupitia awamu hii, lakini awamu ya kwanza vyumba vilivyokuwepo vilikuwa ni vya aina moja, vilikuwa ni deluxe rooms. Vyumba vilivyokuwepo hivi sasa zipo katika category 4. Kuna deluxe rooms, kuna junior suites, kuna VIP suite na presidential suite ambayo tumeita Raza Suite kwa kumwenzi mzee wangu ambaye mwenye umeshuhudia.
Nachukua fursa hii kuipongeza sana kampuni ya Royal Group inayomilikiwa na familia ya hayati Mohamed Hassan Raza kwa uamuzi wake wa kizalendo wa kuamua kuanzisha mradi wa ujenzi wa hoteli ya Zanzibar Airport Executive Suites katika eneo hili la uwanja wa ndege wa kimataifa wa Abeid Amani Karume kwa lengo la kutoa huduma za kumbi za mikutano ya kimataifa pamoja na malazi kwa wageni wanaoitembelea Zanzibar pamoja na wenyeji. Hatua za wawekezaji wazawa kuendelea kuwekeza fedha zao nchini ni ishara ya kuwa Zanzibar hivi sasa inaaminika kutokana na mazingira mazuri ya biashara, sera zetu nzuri za kuvutia wawekezaji na maendeleo tunayoyaendeleza katika sekta mbalimbali ambayo yanachangia kwa kiasi kikubwa kukua kwa sekta ya utalii nchini. Aidha, serikali imerahisisha taratibu za uwekezaji ambapo hivi sasa kituo kimoja cha utoaji wa huduma za wawekezaji kiliopo ndani ya Mamlaka ya Kukuza Uwekezaji, yani One Stop Center, kina uwezo wa kutoa cheti cha uwekezaji ndani ya saa 24 baada ya mwekezaji kukamilisha taratibu zote zinazohusika.